Sasa kuna makundi mengine inawezekana usipite, lakini lazima utapita. Kundi ambalo linahusiana kukuimarisha kiimani katika kipindi kigumu unachokipitia. Unaweza ukawa kiuchumi uko vizuri kabisa, unaweza ukawa katika mazingira fulani unaonekana uko vizuri kabisa, lakini lazima kuna eneo fulani ambalo kwako wewe litakuwa ni gumu katika maisha yako. Sasa kwa mazingira hayo ni wakati ni wa kujifunza sasa kuangalia Mungu anaahidi nini katika kipindi hicho, kipindi chenye maumivu mbalimbali yanatokana, kuna misiba, kipindi cha njaa, kipindi cha kudhulumiwa haki, kipindi cha matatizo katika familia, kipindi cha matatizo katika kazi, kipindi cha matatizo katika biashara, kipindi ambacho kinahusisha mambo mbalimbali ambayo ni magumu, ambayo kwa maneno mengine ni kipindi cha majaribu. Ni kipindi ambacho unapita katika majaribu mbalimbali ambayo yanakukosesha amani, ambayo yanakuingiza kwenye huzuni, ambayo yanakuingiza kwenye msongo wa mawazo, ambayo wakati mwingine yanakupeleka kwenye kukata tamaa. Sasa katika mazingira hayo, unapopita kwenye mazingira hayo, unatakiwa utumie silaha ipi ya ahadi ya Bwana ili urudi kwenye nafasi yako. Na tukaona kundi la kwa ahadi ya kwanza ni ahadi ya furaha isiyozuilika ambayo Yesu anaitoa kwenye Yohana 16:22, anasema ya kwamba basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Kwa hiyo kumbe kuna ahadi ya kuwa na furaha ambayo hakuna mtu anayeweza kukuondolea, furaha ya kudumu. Na nikasema ndani ya furaha hii, ndani ya ahadi ya furaha, maana yake yenyewe inafukuza huzuni. Furaha inapoingia lazima vitu viwili haviwezi kukaa pamoja. Yaani huzuni na furaha havikai pamoja. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo lazima kimoja kitawale. Kwa hiyo furaha inapoingia lazima itaifukuza ile nini? Huzuni. Itafukuza ile hali ya majuto, itafukuza ile hali fulani. Sawa sawa? Na ndio maana unapopita ukaipata hii ahadi, ukaitumia hii ahadi, maana yake unapopita, haijalishi unapita kwenye jambo gani au changamoto gani, lakini ukaiita hii ahadi na ikawepo ndani yako, hakika watu watakuwa wanakushangaa. Amina pendwa. Yaani watu watakuwa wanafanya nini? Wanakushangaa. Tulijifunza jana, tukajifunza jana pale kwenye Yeremia 31:13 kwamba inageuza masikitiko na kuwa nini? Furaha. Sawa sawa? Inageuza masikitiko na kuwa furaha. Kwa hiyo lakini pia ahadi hii inauisha, inakurudisha katika mazingira ya kawaida, inakuisha. Zaburi 119 ile 50. Sasa leo tunaingia ahadi ya pili ambayo iliyopo kwenye kundi hili. Ahadi hii ni ya muhimu sana sana sana. Ahadi hii ni ya muhimu sana, ni ahadi ya nguvu ya uvumilivu katika majaribu. Ahadi hii nasema ni nguvu. Unajua uvumilivu ni nguvu. Kwa hiyo ni ahadi ya nguvu ya uvumilivu. Unapopita katika majaribu, Bwana ameahidi kuna nguvu itakayokusaidia kukupitisha katika majaribu hayo. Sasa nguvu hiyo ni uvumilivu. Amina pendwa. Kwamba nguvu hiyo itakayoweza kukuvusha katika mazingira tata ulionayo, katika mazingira magumu ulionayo, ni nguvu inaitwa uvumilivu. Na ahadi hiyo tunaikuta kwenye Isaya sura ile 40 kuanzia mstari wa 29 mpaka ule mstari wa 31. Isaya 40 ule mstari wa 29 mpaka ule mstari wa 31. 29 mpaka 31 ni ahadi ambayo inahusisha juu ya habari ya uvumilivu. Ni ahadi ambayo inakutoa hatua nyingine kiimani. Ni ahadi ambayo inakujenga kiimani. Ni ahadi ambayo ukiipata Ambayo inatenda kazi ndani yako. Amina. Wangapi wananielewa ninachosema? Asante, asante. Ahadi ya nguvu ya uvumilivu. Sasa tusome ile Isaya 40 mstari wa 29 mpaka 31. Mungu anaongea maneno haya, anasema haya kwamba huwapa wazimia, anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mstari wa 30 anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapata kitu gani? Nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa maana yake ni kwamba hapa anazungumza juu habari ya makundi mawili. Kundi la kwanza ni ule mstari wa 29 na 31, na kundi la pili ni ule mstari wa 30. Maana inahusisha wale watu wanaomngojea Bwana, wale watu wenye imani kama mimi na wewe. Amina pendwa. Wale watu ambao wanamwamini Mungu ndio hao wanaomngojea nani? Bwana. Na hapa anazungumza kwenye kipindi kigumu ambacho watu hao wanapitia. Makundi yote ya mawili yanapita kwenye kipindi kigumu. Sasa hili kundi la kwanza la wale watu wanaomngojea Bwana tunaliona kwenye mstari wa 29. Hili kundi la kwanza anasema hili kundi linapewa nguvu. Unapotaka kuzimia unapewa nguvu. Tuko sawa sawa? Hiyo ndio nguvu sasa tunaizungumzia ya uvumilivu. Unapewa nguvu inayokuwezesha kuendelea kutembea. Unapewa nguvu inayokuwezesha kuendelea kutembea. Anasema nguvu wale wazimiao, anasema humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na nini? Na uwezo. Unapojikuta kama uwezo unataka kushuka chini, maana yake ile nguvu inakuibua tena. Haleluya. Sasa anasema mstari wa 31 anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Amina pendwa. Watapata nguvu mpya. Nguvu hiyo inasema watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio. Sasa nilikuwa nikijaribu kujifunza habari ya huyu ndege anaitwa tai. Tai, huyu ndege huyu akisha angua vile vifaranga vyake, analea kama wanavyolea ndege wengine. Anakwenda kumletea chakula, anampelekea mahitaji yote, anayapeleka kwa huyo mtoto tai. Lakini tai huyo mtoto akishafikia hatua fulani, sasa anatakiwa amzoeshe ili aweze kupaa juu, aweze na yeye. Unajua tai ndio ndege ambaye anaweza kwenda juu sana kuliko ndege wengine. Yaani tai anaweza kwenda umbali ambao tai anaweza kwenda ni mrefu kuliko ndege mwingine yote ambaye hawezi kufika. Sasa tai huyo ili kumfanya mtoto wake awe na uwezo wa kwenda katika umbali huo, anachokifanya tai huyo akifika hatua kwamba sasa anatoka ile hali ya kinda, sasa anataka kuingia kwenye uwezo kama yeye mama tai. Anachokifanya, anamchukua yule mtoto tai, alafu anamweka kwenye mgongo wake. Alafu anachokifanya yule tai anampandisha yule mtoto juu, anampeleka. Sasa anapompandisha yule mtoto ndio kwa mara ya kwanza anaona sasa nje. Hey, mama, hey, jamani kuna nyumba nzuri, kumbe kuna hiki na hiki. Mtoto tai anafurahi kweli kweli. Kwa hiyo anapandishwa, anampeleka, anampandisha, yuko juu ya mgongo wake hapo, anampandisha, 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 alafu anamfikisha mpaka juu kabisa. Mtoto anafurahi na kushangilia kweli kweli. Akifika pale juu anajiachia mgongo. Yule mtoto sasa anaanza sasa kuhangaika sasa. Unajua hawezi mbawa zake kupiga wala nini. Sasa anaanza kuhangaika. Yule mtoto anaanza kupiga kelele, mama uko wapi? Mama akasema kile kinachowezekana, uko wapi mama? Ninakufa wewe. Sasa anaanza kudondoka, anakwenda wapi? Chini. Ile spidi ya kudondoka inafanya yule mtoto Mambo mazuri namna hii, anaanza kumpandisha, mambo amesahau kila kitu. Kwa yule ile ya kutuimarisha kiimani, unapoimarisha kiimani, kuna wakati wa raha unapandishwa juu, unafurahi, unafurahi, wokovu mzuri, utachekelea vizuri, jamani, mambo mazuri, kumbe kuna wokovu, kuna mambo mazuri haya. Alafu ukishafika juu kabisa kule, yule kama ilivyo mama tai, Mungu anakuachia. Akishakuachia sasa unahangaika tukana Mungu wake, chochote atakachofanya. Ni kipindi cha majaribu, ni kipindi ambacho mtu anapita kwenye mazingira magumu ambayo haoni msaada wowote. Ndipo mwandishi wa Zaburi akasema, nikaiangalia, nikaangalia, nikainua macho yangu, nikaiona milima, msaada wangu utatoka wapi? Maana yake alikuwa kwenye kipindi kigumu, akiangalia haoni msaada, akiangalia ni mlima, akiangalia ni giza, akiangalia haoni chochote. Lakini Mungu hayuko mbali na wewe. Anasema sikio lake sio zito hata likashindwa kusikia. Lakini Mungu anakuimarisha kiimani. Maanake majaribu ni mtaji wa imani, majaribu ni mtaji wa kuimarishwa kiimani. Kwa hiyo anakufanya Mungu ufike hatua uweze kupiga mbawa zako wewe mwenyewe na kuweza kutembea. Haleluya, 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 haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Inawezekana upo kwenye kipindi cha raha, hicho ni kipindi cha kupandishwa juu kama mtoto tai anavyopandishwa. Inawezekana saa hizi unaburudika, unasema nimo ndani ya Yesu, unaburudika, unasema niko vizuri, lakini kipindi cha kupandishwa juu, lakini lazima kifike kipindi cha kuachiliwa. Ni kipindi cha majaribu, ni kipindi ambacho huoni msaada wowote, lakini Mungu sio kwamba yuko mbali, Mungu yuko karibu na wewe. Nataka nikwambie, ndio maana nasema kwamba Bwana hajaliachia jaribu ambalo liko nje ya uwezo wako, na kila jaribu Mungu yeye ni mwaminifu. Mungu hawezi kuacha ukateketea. Mungu yeye ni mwaminifu. Anasema kwa kila jaribu atafanya mlango wa kutokea. Maana yake ni kwamba unapofika hatua ukafumba macho yako ukasema sasa nimekwisha, mgongo wa mama tai utakuwepo pale, utakubeba tena, utaanza kwenda juu tena, utaanza kufurahi tena, utaona Bwana yupo katikati yako, Bwana yuko na wewe tena. Lakini kitu cha ajabu, utapita kwenye kipindi cha kusahau kabisa. Ndio maana majaribu hayazoeleki. Sio kama kuna mtu amezoea majaribu. Sasa mimi nimezoea. Hapana. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa ninachosema mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwamba kumbe kipindi hicho cha majaribu sasa, kipindi hicho sasa ndio maana mwandishi anasema, anatumia neno, anamtumia tai. Hapa nilikuwa nikikueleza kwa nini mwandishi anasema utapaa juu kwa mbawa kama nini? Kama tai. Tuko sawa sawa? Maana yake ndio maana yake hapo. Anasema kwamba wangojea Bwana watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kitu gani kitakachokuwezesha? Kuna nguvu ya uvumilivu, kuna nguvu ambayo ukiita hiyo ndio itakayokuwezesha kutembea katika mazingira hayo. Sasa twende tukaangalie ukweli kuhusu majaribu na ahadi ya uvumilivu. Nataka nikupe kweli, ukweli uweze kuelewa. Na ahadi hii huenda nikaimalizia kesho pia. Ukweli kuhusu majaribu na ahadi ya uvumilivu. Kuna mahusiano gani? Kuna kitu gani? Tunaona hayo kwenye ukweli huu, tunaona kwenye Yakobo 12:13. Yakobo 1:12-13. Unaposoma maandiko haya kwenye Yakobo, maana yake utagundua ya kwamba kila mmoja kuna Mungu na shetani. Mungu yeye anachukua ndani Kwa sababu huwezi, ndio maana hata Yesu akasema kwa Mungu huwezi kumuomba mkate akakupa nini? Jiwe. Wala huwezi kumuomba samaki akakupa nini? Nyoka. Yaani Mungu ana mpango mzuri katika majaribu hayo hayo. Mungu ana mpango mzuri, lakini kupitia kwenye nguvu ya uvumilivu. Lakini kuna upande wa pili tunamuona shetani katika majaribu yako hayo hayo. Katika majaribu hayo hayo tunamuona shetani kupitia nguvu ya ushawishi ana mpango wa kukutoa katika mpango mzuri wa Mungu. Nakupa na mifano uangalie. Yaani kwenye jaribu hilo unalolipitia hilo hilo kuna sehemu mbili. Mungu ana mpango mzuri wa kukuimarisha kiimani, kukusogeza hatua kiimani. Lakini wakati huo huo shetani yule yule, shetani upande wa pili anakumezea mate kukutoa kwa nguvu. Na watu wawili wanatumia nguvu. Mungu anatumia nguvu ya uvumilivu, shetani anatumia nguvu ya ushawishi. Halo? Sasa wewe unapaswa kuelewa ni kitu gani sasa nikifuate. Unaposoma Yakobo 1:12-13 anasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyewaahidia wampendao. 13. Mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Sasa unaweza ukafikiria hapa mwandishi amekosea. Kwa nini hapa anasema mtu kijaribiwa, mtu ajaribiwapo? Maana yake anasema mtu ajaribiwapo, maana yake anatakiwa ahesabu kwamba yote yale ni furaha tupu. Mtu anapojaribiwa, maana yake kuna taji mbele ya uzima. Lakini wakati huo huo kwenye 13 ni kama anapinga maelezo yale wapi ya juu. Sasa usipoangalia vizuri ile andiko, maana yake andiko hili linagusa katika nafasi mbili tofauti. 12 inazungumzia habari ya mpango wa Mungu, 13 inazungumzia habari ya mpango wa shetani katika majaribu yako yale yale. Halo? Sasa tukiangalia ule mstari wa 12 tunaona andiko lake ni Petro wa kwanza 6:7. Ule mstari wa Yakobo 12 ambapo anaposema heri mtu astahimilie majaribu kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Anaposema astahimilie, maana yake neno lingine, heri mtu anayevumilia nini? Majaribu. Sawa sawa. Kwa neno kustahimili ni neno la pili. Ukisikia maana anasema vumilia, saburi, stahimili, yote ni uvumilivu. Amina. Kwa anaposema heri mtu astahimilie majaribu, maana yake anazungumzia habari ya kwamba kwenye uvumilivu ipo nguvu ambayo inao mpango mzuri wa Mungu wa kutoa hatua moja kiimani. Ndio maana mbele yako kuna taji. Lakini wakati huo huo 13 anasema kitu kingine. Sasa hapa kwenye 12 Petro wa kwanza 1:6-7 anasema mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Hapa ni kwa majaribu ya namna mbalimbali. Sasa ule mstari wa 7 anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kwa mpango mzuri wa Mungu katika majaribu yako, unapopitishwa katika majaribu, anafananishwa na dhahabu. Ili dhahabu iwe safi lazima ipite kwenye moto, na ile kisha pita kwenye moto ndipo dhahabu inaweza ukaona inang'aa. Dhahabu hii inapochimba huwa haing'ai hivi. Halo? Kwani mimi nimevaa dhahabu kwa? Dhahabu hii inapochimbwa kule inakuwa imechanganyika na madongodongo na matakataka. Ili dhahabu hii ianze kung'aa kama inavyong'aa kidoleni kwangu, ni lazima ipite kwenye moto. Ule moto unaunguza takataka, zile takataka zinatoka, zikitoka inapatikana dhahabu iliyo safi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Unapopitishwa kwenye majaribu, Mungu anakupa nguvu ya uvumilivu. Unapopita katika uvumilivu, maana yake ni sawasawa unapitishwa kwenye moto. Uko katika mgongo wa mama tai na umeachiliwa sasa kwenye mgongo wa mama tai, lakini Bwana anasema yuko pamoja nawe, na Yesu anasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Maana yake Yesu hawezi kukuacha katika jaribu lako, hawezi kukuacha katika shida yako, lakini anakuacha utembee katika majaribu kama mtaji wako wa imani, kama sehemu ya kukuimarisha kiimani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini sehemu ile ya pili, kwenye ule mstari wa 13 anasema mtu ajaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Hapa sasa hazungumzi habari ya majaribu yale ambayo unayapitia. Kumbuka kuna vishawishi na majaribu. Majaribu ni yale ambayo mtu anayapitia, ambayo pengine huna chakula. Majaribu unayapitia, kuna shida ya magonjwa. Majaribu unayapitia, kuna maafa yametokea. Majaribu unayapitia, kuna msiba umetokea. Majaribu haya yote ni nini? Ni majaribu. Lakini vishawishi ni vile ni vitu ambavyo vinakusogeza sasa ukatende dhambi, uende kinyume na mpango wa Mungu. Ukiona kuna sauti inayokuambia uende ukazini, huyo sio Mungu. Ukiona kuna sauti inayokuambia unapita kwenye kipindi kigumu, huna fedha, nenda kabomoa uibe, huyo sio Mungu. Halo? Maana Mungu hawezi kukusogeza wewe ukaibe, hawezi kukusukuma wewe ukafanya mambo mabaya. Ndio ule mstari wa 13, anayefanya hivyo ni shetani. Ndio maana Mungu hajaribiwi na maovu. Halo? Sasa hilo tunaliona kwenye Mathayo sura ile ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Mathayo 4:1 mpaka 3. Tunaona Biblia inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona nini? Njaa. Sasa njaa ni jaribu. Halo? Sio kishawishi. Lakini katikati ya jaribu la njaa tunaona Ibilisi anaingiza nguvu ya nini? Ya ushawishi. Halo? Ndio maana unatakiwa uwe makini unapopita katika majaribu. Shetani anakuletea nguvu nyingine ya pili ya ushawishi. Sasa tunaona ule mstari wa 3. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Huyo tayari ni mjaribu, huyo tayari ni mshawishi. Halo? Katikati ya njaa, geuza, kwani usijai na kuuma? Wewe unajua njaa ilifanya mtu mpaka auze uzaliwa wa kwanza, eh? Tunamkumbuka. Nani anamkumbuka huyo? Esau. Njaa, usifanye mchezo na njaa mpendwa. Njaa ilifanya mtu auze uzaliwa wa kwanza. Lakini katikati ya njaa Ibilisi anatokea. Katikati ya njaa, katikati ya jaribu la njaa, Ibilisi anatokea na nguvu ya ushawishi. Oh, kuna nguvu ya ushawishi inayotenda kazi katikati ya waaminio. Ndio maana mtu anapopita katika jaribu, pengine mtu anapita kwenye jaribu la kutokuolewa kwa muda mrefu, Ibilisi anambia wewe, kwani shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Si hujaolewa? Eh. Anakuletea mwanaume, hey, handsome boy, hajaokoka, hajafanya nini? Anambia si ukubali tu. Huyo mshawishi tayari. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Tutakwenda kuingia kwenye, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya hii. Nitaendelea kesho, nitamaliza kesho. Kesho tutakwenda kuangalia sasa yaliyomo katika ahadi. Utashangaa mwenyewe. Yako mambo mazuri ambayo tunayapata katika ahadi ya uvumilivu. Naomba Sauti ya Matumaini mwe mnakuja hapa mbele. Ndani ya hili kuna ahadi za muhimu sana. Kuna vitu vya muhimu sana ambavyo ukivipata kuna hazina kubwa katika ahadi ya uvumilivu.
Na tukijua mtego wa shetani, hakuna mtu ambaye unayejua hivyo ukamwacha Bwana. Yaani hapa nilikuwa nakupa tu picha ujue kwamba mpango wa Mungu kwenye jaribu lako na mpango wa shetani kwenye jaribu lako. Shetani anao mpango mkamilifu juu ya habari ya maisha yako, na Mungu ana mpango mkamilifu katika maisha yako. Yakobo 1:12-13. Mungu ana mpango mzuri kwenye sura ya mstari wa 12, shetani ana mpango mbaya kwenye mstari wa 13. Sasa usipoangalia utavutwa na mstari wa 13 na unajikuta kwenye jaribu hilo hilo ukamwacha Mungu. Maanake Yesu kama asingekuwa mwelevu akasema imeandikwa, maana yake ni kwamba angevutwa ili apate chakula ashibe. Akasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Haleluya wapendwa. Yaani kwa maneno mengine, sizitaki mbivu mbivu, kwanza hizo mbichi sizitaki, sizihitaji mbichi za kwako wewe shetani, hizo ni mbichi. Sasa tunataka tukamsifu Mungu wetu kwa dakika chache, kama dakika 10 hivi, tumsifu Mungu wetu. Sifu Mungu wetu, tuingie kwenye maombi sasa. Tuingie kwenye maombi sasa. Tukishaingia kwenye maombi haya, na kisha tutafanya huduma za maombezi kwa watu wenye hitaji mbalimbali, na Mungu wetu yuko mahali hapa sasa. Karibu Sound of Hope, utuongoze kwenye pambio tukasifu, na kisha sifu tukaabudu kwa ufupi, tuzione nguvu za Mungu zikitembea. Uvumilivu wa Bwana upo katikati yetu, tukiuhitaji tunaupata. Asante.
Haleluya. Haleluya. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana,
Nataka nikwambie uvumilivu ndio boti pekee iliyo salama. Usalama wako ni katika uvumilivu. Tukiwa wakati tunapoendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unapoendelea kuomba, pengine uko mahali hapa asubuhi ya leo unapita katika shida, umefika hatua unajihisi kama vile unaelemewa, basi ni wakati wa kwenda kuomba pamoja na wewe. Sijui unapita katika shida gani, nataka nifanye maombi na wewe. Kama unajihisi kwamba upo kwenye kipindi kigumu, unamtaka Bwana, unataka Bwana aingilie kati hali unayopitia. Inawezekana mwili wako hauko sawa, inawezekana mwili wako umeshikwa na magonjwa, kila unapojaribu kutoka unashindwa kutoka. Inawezekana familia yako imesongwa, kila unapojaribu kutoka unashindwa kutoka. Inawezekana unapita katika hali ngumu, hali tete. Kwa Bwana hakuna jambo gumu la kumshinda yeye. Kwa Bwana hakuna jambo gumu la kumshinda yeye. Njoo katika madhabahu ya Bwana, njoo katika madhabahu takatifu ya Bwana. Bwana anakwenda kukuvusha. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya mwili wako. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya maisha yako. Bwana anakujua. Alimwambia Yeremia ya kwamba alimjua hata kabla hajazaliwa tumboni mwa mama yake, alimjua. Mungu anakujua, anajua shida yako, anajua maumivu yako, anajua majaribu na masumbufu unayopitia. Kule nyuma wewe endelea kuomba, usishughulike na watu waliopita hapa mbele. Endelea kuomba, mwambie Bwana, naomba nipe kipimo, niwezeshe kwenye uvumilivu. Naona tutazama kwenye mtandao wa jamii. Endelea kuomba, mwambie Bwana, naomba nivushe, nivushe, nivushe kwa njia ya uvumilivu sasa, kwa mpango wako, na ukubali mpango wako. Ninaukataa mpango wa shetani kuniingiza katika vishawishi. Ulioko hapa mbele, nyoosha mkono wako, ni njia ya kusarenda mbele za Bwana. Sarenda maisha yako, jiachie mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia watu hao waliopita hapa mbele wakiwa wamenyoosha mikono yao juu, ni ishara ya kujishusha mbele zako Bwana. Namweka mama huyu, namweka baba huyu, namweka kijana huyu, namweka binti huyu. E Bwana, wewe ndio unayejua majaribu anayopitia, wewe ndio unayejua dhiki yake. Hakuna mwanadamu anayeweza kujua dhiki ya mtu mwingine zaidi ya wewe Mungu unavyojua. Hivyo sasa namsogeza mama huyu, namsogeza baba huyu, namsogeza kijana huyu, ninamsogeza kila aliyepita mahali hapa mbele katika jina la Yesu Kristo. Amechagua kutembea katika mpango wako, amechagua kutembea katika mpango wako, mpango wa njia ya uvumilivu amechagua Bwana. Naomba sasa Bwana, shusha ile ahadi yako ikaonekane katikati yake, ahadi yako ya uvumilivu, ahadi yako ya uvumilivu ikaonekane kwa mama huyu, ikaonekane kwa baba huyu, ikaonekane hata kwa huyu anayetazama saa hizi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninashusha nguvu zote za adui zikaanguke, zikaanguke, zikaanguke. Mipango ya shetani ikaanguke ndani ya mama huyu, ikaanguke ndani ya kijana huyu, ikaanguke, ikaanguke. Ninakuamuru shetani, anguka sasa, anguka sasa. Vifungo vyote vianguke sasa, ushawishi uanguke sasa, nguvu za shetani zianguke sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tembea sasa na huyu baba, tembea na mjoli wako, amechagua kufuata mpango wako. Tembea katika mpango wako Bwana, tembea Bwana, liangalie neno lako Baba, ukapata kulitimiza. Baba, namleta mama huyu atembee katika mpango wako Baba, akakuone wewe nikienda kinyume na nguvu zote za adui, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kwenda kinyume na nguvu zote za shetani na mipango ya shetani ikaanguke.
Basaka, ribakari basaka, ribobobobosika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nguvu za shetani zikaanguke. Ninakuamuru shetani, achia, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninakuamuru shetani, achia, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabababababa, rikarabakaria basaka, katika jina la Yesu, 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 achia, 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 katika jina la Yesu. Sasa ninasema na wewe ambayo unatuangalia sasa kupita katika mitandao mbalimbali, mitandao ya YouTube pamoja na channel zingine, nazungumza na wewe sasa. Mungu yuko pamoja nawe. Hebu fuata mpango wa Mungu, nami nakwenda kinyume na nguvu zote za adui katika maisha yako. Ukiwa popote pale ulipo, nyoosha mikono yako juu. Mungu anakwenda kuingilia kati hitaji lako, anakwenda kukufungua siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na nguvu zote za adui, mipango yote miovu ya shetani ikaanguke katikati ya maisha yako. Ninakuamuru shetani, achilia, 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 achilia. Ninamwona mama huyu anayefuatilia sasa katika somo hili, ninakuhitaji Bwana, ingilia kati maisha yake. Ninamwona kijana huyu anayefuatilia sasa, ingilia kati katikati ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tukamtukuze Mungu sasa. Pigia Yesu makofi sasa, ukimtukuza Mungu sasa. Tukuze Mungu wako sasa, tukuze Mungu wako sasa. Amekwisha ingilia kati. Bwana atakuvusha kupitia katika meli hii ya uvumilivu. Utafika ng'ambo ya pili ukiwa salama, ukiachana na ile meli ya mpango wa shetani ya nguvu ya ushawishi. Haina nafasi katikati ya maisha yako. Baba, nalileta kanisa lako na waleta watu wote mikononi mwako waliofika siku ya leo. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika mahali hapa siku ya leo, katika jina la Yesu. Na Baba, ukamtie nguvu ili akuone wewe, na kupitia kwenye somo hili Bwana Mungu wa majeshi ukajidhihirishe katika jina la Yesu. Naiweka siku ya leo mikononi mwako, na semina ya jioni naiweka mikononi mwako Bwana, ukapate kuwa pamoja na kila mmoja katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Ninakualika wewe unatutazama katika mitandao mbalimbali, fika hapa tena siku ya kesho asubuhi tuweze kuungana pamoja. Ninakualika na wewe ambaye umefika mahali hapa, usikose tena siku ya kesho. Mungu akubariki, tuendelee na amani ya Bwana. Asanteni sana. Jumamosi tutakuwa na kipindi maalum. Kila Jumamosi tutakuwa na kipindi maalum cha shuhuda mbalimbali. Tutashuhudia hapa matendo makubwa ya Mungu ambaye Mungu anayatenda kupita kwenye ibada za Morning Glory. Kwa Jumamosi usikose, njoo na shuhuda. Na wewe ambaye uko mahali mbalimbali, sikiliza shuhuda mbalimbali ya vile ambavyo Mungu anatenda kwa ajili ya watu wake. Basi Mungu abariki, tuendelee na amani ya Bwana. Asanteni sana.